Akizungumza na waandishi wa habari kuhusu utekelezaji na ukusanyaji wa mapato na matumizi ya serikali, Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Khalid Salum Mohamed amesema kutokana na fedha hizo mapato ya ndani shilingi bilioni 675.9 na ruzuku ni shilingi bilioni 381.5 pamoja na mikopo ya ndani shilingi bilioni 30. Amesema serikali inatarajia kukusanya jumla ya shilingi bilioni 158.882 kutokana na vianzio vya ndani.
Sasa utekelezaji halisi kwa robo ya kwanza, kwa sababu sasa tunazungumzia kipindi cha miezi mitatu. Utekelezaji halisi kwa miezi mitatu kuanzia Julai mpaka Septemba, makusanyo yetu kwanza tulichokipanga tukusanye kilikuwa ni shilingi bilioni 158.882. Shilingi bilioni 158.882. Hizo tulipanga tuzikusanye kutokana na vyanzo vya ndani vya mapato. Na makusanyo halisi katika kipindi hicho cha robo ya kwanza ni shilingi bilioni 160.496. Sasa hii ni sawa na asilimia 101 ya lengo. Kwa hiyo kwa robo ya kwanza tumevuka lengo, na huko mbele nitachambua vizuri zaidi. Lakini utendaji huu wa makusanyo inaonyesha kwamba mapato yetu yameongezeka kwa asilimia 33 ukilinganisha na makusanyo tuliyokusanya katika robo ya kwanza ya mwaka jana.
Hata hivyo, Dr. Khalid amesema serikali itaendelea na mageuzi kadhaa katika usimamizi wa fedha za umma na uimarishaji usimamizi wa mapato na kuimarisha zaidi udhibiti wa matumizi.
Haya ndiyo mafanikio ambayo tumeyapata, serikali imeyapata katika kipindi hichi cha robo ya kwanza chini ya uongozi wa rais wetu, jemedari wetu, kiongozi wetu makini anayetumia busara kubwa sana, Dr. Ali Mohamed Shein, katika robo ya kwanza ya mwaka wa fedha 2017-2018. Upande wa mapato tumekwenda vizuri, na kwa upande wa matumizi tumekwenda vizuri, kwa maana tumeweza kutumia kwa mujibu wa vile tulivyojipangia.
Aidha, Dr. Khalid amewasisitiza wananchi kulipia kodi na kufichua ukwepaji kodi.
Sote kwanza tuelewe umuhimu wa kulipa kodi. Wafanya biashara wanapofanya biashara zao wajue kuna kodi za serikali. Wanaofanya investment katika nchi yetu, wawe investors wa ndani, wawe investors wa nje, wajue kwamba kuna kodi za serikali. Lakini na sisi wananchi tunaponunua bidhaa na huduma tujue kwamba kuna kodi ya serikali katika yale manunuzi ambayo tunayafanya. Kwa hivyo tudai risiti, na tudai risiti halali, tuhakikishe kwamba hizo risiti tunazopewa halali, kwa sababu mle ndani mna mapato ya serikali.
Nikiripoti ni Hamisu Ali wa ZBC.